Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillah. Basi baada ya kumshukuru Allah na kumhimidi na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba ni kigizo chema kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa watazamaji wa Koech Abubakar Dawa, kwa yote yule ambaye kwamba bado hajaweza kusubscribe ama kushare ama kulike, basi tuomba fanya hivyo ili video zetu zinapokuwa zinatoka tutakuwa wa kwanza kuweza kuona video hizi inshallah biidhnillah karim. Basi alhamdulillah, leo katika ziara yangu nimekosa kumuona Sheikh wangu al-Akh Sheikh Saidi kwa muda wa siku mbili. Nikaona ni vyema niweze kumtembelea nyumbani kwake, kwa maana sasa hivi tuko naye katika mji mmoja, mji wa Nakuru, japokuwa tuko maeneo mbalimbali. Alhamdulillah, Saidi ni mmoja katika wanaharakati wakubwa sana katika Jamhuri ya Kenya, wasomaji wa vitabu na pia vile vile ni mwalimu sasa hivi ambaye kwamba anajaribu kufikisha ujumbe wa dawa, ujumbe wa kalima la ilaha illallah kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutokana na kubadilisha hali, Sheikh Saidi aliona ni vyema aweze kubadilisha hali, aweze kuhamia katika mji wa Nakuru na kuungana na kikundi cha Nakuru Islamic Preachers, na sasa hivi ni mmoja katika wanaharakati wa Nakuru Islamic Preachers ambao kwamba wanapeleka kalima hii ya la ilaha illallah sehemu tofauti na sehemu mbalimbali. Kama mnavyojua, tulivyodokeza kwanza hapo, Sheikh Saidi alikuwa akihama kutoka katika mji wa Nyeri mpaka katika mji wa Nakuru. Iliweza kumgharimu ama kutumia gharama nyingi kama vile kukodi lori, kubeba vyombo, vifaa vyake vyote vya nyumba, kuvihamisha mpaka katika mji wa Nakuru na kutafuta nyumba nyingine, na pia vile vile kubadilisha shule na kuchukua transfer katika shule ambazo kwamba kwa kusomea watoto wake. Kwa hivyo alhamdulillah amejaribu kujikaza. Kuna yule mtoto wa kike na yule wa kiume mdogo ambaye kwamba wako katika, moja kwa katika ako grade 7 na moja kwa grade 3, ambaye kwamba wamefanya bidii mpaka sasa hivi wameweza kuingia katika skuli. Lakini nilipokuwa katika hali ya nilipomtembelea nyumbani nikapata kidogo na mtihani mkubwa ambao kwamba nao ni kwamba anahuzunika sana vijana wake ambao kwamba wamemaliza kidato darasa la saba ama grade yani darasa la nane, wanahitajika kwenda katika kidato cha kwanza ama secondary ama form 1, bado mpaka sasa hivi wako nyumbani. Na sijajua ni kwa nini mpaka sasa hivi wako nyumbani, ile kwa maana tuko nao watoto, tuko nao wanafunzi hapa, watoto hapa, watatusalimia ama tutasalimiana, alafu tuweze kuwahoji mambo mbili tatu inshallah. Kuna wangu kushoto inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Ali Said.
Naam, Ali Said, mashaallah. Upande wangu mkono kulia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Muhammad Said.
na mtaza mkono wangu kulia Muhammad Said. Natumai mkiwa katika mji wa Mwega mliweza kumaliza kidato, mliweza kumaliza darasa la nane, sawa? Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Ndio, uliweza kupata maksi ngapi?
237.
Yaani 237.
237.
Vizuri sana. Je, ni jambo lipi ambalo kwamba mpaka leo mimi nakuona nimekuja nyumbani kutembelea, nikaona hamjakwenda shule? Unaweza kutuelezea kwa ufupi ni nini ambacho kwamba kimekupata?
Na ilikuwa changamoto kidogo. Mzazi ilikuwa hii pesa alikuwa ameisave, aliwasaidia ndugu zangu wadogo, lakini hakuweza kufanikiwa kutusaidia sisi. Ndio maana tuko hapa nyumbani hadi leo.
Je, hawa ndugu zako wadogo ambao kwamba unasema kwamba mlikuwa nao, je, wameweza kwenda shule?
Naam.
Wameweza kwenda shule? Okay. Ikiwa hawa ndugu zako wadogo wanaweza kwenda shule, unaona kama baba amefanya jitihada, amejaribu kujikaza japo ndugu zako wengine waende shule, ama umeona kama baba amezembea kidogo?
Amejitahidi kwa uwezo wake, na Mwenyezi Mungu amweze kumrehemu, kumsaidia aweze kuendelea kutusaidia kama familia.
Inshallah. Basi inshallah kwa watazamaji wa Koech Abubakar Dawa, kama nilivyokuwa hapa, niko nyumbani kwa Sheikh Saidi Abdi Mwirigi, ni mmoja katika wahadhiri ambao kwamba alhamdulillah kwa uwezo ambao kwamba Allah amempa, amejaribu kufanya jitihada kubwa alhamdulillah. Kama tulivyowajuza ni kwamba ametumia gharama kubwa kutoka katika mji wa Nyeri ambao kwamba ni mji wa Mwega mpaka katika mji wa Nakuru na kuweza kusettle. Sasa hivi ameweza kusettle nyumba ile, nyumba mpya ambayo kwamba ameingia, amelipa ada ya nyumba, Amelipa ada ya maji, amelipa ada pia vile vile mwezi huu umeisha, anatakana aweze kulipa pia mwezi huu, na pia vile vile kuweza kulipa ada za maji na ada za stima. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kama unavyosikia, hebu tumuulize kijana wa pili wa Saidi Ali, ufahamishe majina, unasema majina yako ni nani?
Naam. Ali Said.
Ali Saidi. Naam. Ali Saidi, natumai ulijikaza katika masomo yako ya primary na ulipata maksi ngapi?
256.
256. Je, ungependa kuendelea kukaa nyumbani ama ungependa kuendelea na elimu ya shule uende sekondari?
Kuendelea na elimu ya shule.
Kuendelea na shule. Je, tatizo lipi ambalo kwamba limekufanya mpaka leo wewe kwa nyumbani?
Ni changamoto ya pesa.
Changamoto ya pesa. Naam. Kwa hivyo pesa zikipatikaniwa utasoma, sio?
Naam.
Utasoma, eh?
Naam.
Okay. Kwa hivyo je, unamwambia mtazamaji ambaye kwamba anakutazama na Mungu pengine amempa, alikuwa hana kazi, kwamba Mungu nipe kazi, Mungu akampa kazi, akamwomba Mungu nipe biashara, Mungu akampa biashara, Mungu nipe mapato, Mungu akampa mapato. Je, unamwambia nini kuhusu jambo hili la nyinyi kutoka kwenda shule? Mnahitaji jambo gani kutoka kwa waumini ama kwa Waislamu?
Naomba aweze kutusaidia na pesa za kutuingisha shule.
Ndio. Aha. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ndugu ambaye kwamba unatazama YouTube yetu ama unatazama kwenye YouTube yetu, inshallah si jambo la kawaida. Hakuna mtu anapenda kuhadhirika, hakuna mtu anapenda kuhadhirishwa mbele za watu, ile kwamba wakati mwingine inabidi mtu kufanya jambo ambalo kwamba pengine hakutarajia atawahi kufanya hata siku moja. Kwa hivyo alhamdulillah, Sheikh Saidi kama mnavyojua ni mhadhiri ambaye kwamba amekuwa pia vile vile akiwa kipaumbele sana akiwa alipokuwa na kikundi cha Tauhid Islamic Preachers kutoka Nyeri, na alhamdulillah amesukuma gurudumu hii na wakaweza kufikia upeo wa mbali, ila kwa sasa kutokana na hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu pia ametaka pia Saidi pia vile vile awe mmoja katika wana Rift Valley ambao kwamba wataweza kusaidiana katika kazi ya kutangaza kalima la ilaha illallah. Kwa hivyo kuna wanafunzi wake wawili pia vile vile waliweza kwenda shule ambao kwamba Saidi mwenyewe hata kwamba alikuwa amelala, ametumia gharama kubwa wakaweza kwenda shule. Kwa hivyo kwa dakika moja tu naomba inshallah, njoo. Njoo. Huyu ni binti yake. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa nani?
Zahra Abu Said.
Zahra Wambui Saidi. Dada Zahra Wambui Saidi. Je, baba amefanya jitihada kubwa, naona amekununulia uniform inayopendeza na shule umepata. Je, shule kule vipi? Mfurahia shule?
Ndio.
Mfurahia shule eh? Mashallah, ndugu zako nao wako nyumbani na hawajapata shule, na mzazi pia vile vile upande wa hela kidogo imekuwa kidogo. Unawaambiaje watazamaji wetu ambao kwamba wanatazama, watu pengine watu wanaopenda kheri, unawaambiaje?
Naweza kutoa pesa kidogo wasaidie kuingia shule.
Wasaidie kuingia shule. Kwa hivyo ndugu zako wakiingia shule na wewe utafurahi pia vile vile.
Ndio.
Mashaallah, asante. Wewe ni binti katika moja katika binti Saidi inshallah ambaye kwamba ameingia shule amependeza, unamuona yuko grade 7, usimuone ni mdogo lakini yuko grade 7. Saidi amejaliwa kuzaa watoto wenye akili kubwa kabisa, watoto wenye akili nyingi. Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio, ni nani?
Mansur Said.
Mansur Saidi, eh. Mansur Saidi uko darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Asante. Naona kuna ndugu zako wawili wako nyumbani. Je, unawaambiaje watu ambao kwamba wanatutizama sasa hivi kutokana na chaneli yetu hii?
Wawasaidie waende shule.
Wasaidie waende shule. Asante. Kwa hivyo mwito wa hawa watoto ni kwamba wanataka kwenda shule, na kama mnavyojua gharama ambayo kwamba imehitajika ni kununua desk na kununua vitu vingi na kununua vitu vya shule. Sasa hivi tuko tunashughulika na transfer form zao za transfer, na pia vile vile matokeo yao yameweza kupatikaniwa, pia vile vile na living certificate yao pia vile vile wameweza kupata. Sasa hivi kinachohitajika, ndugu zangu Waislamu, tuweze kushikamana mikono na tuweze kupeleka wanafunzi hawa katika shule waweze kusoma inshallah. Ndugu mtazamaji, kwa yote ambaye kwamba atakuwa ameguswa na video hii na angependa watoto hawa, watoto wa Kiislamu, elimu yao ya dunia pia ipate kuendelea, basi ni vyema uweze kumuona, uweze kucontact Saidi ama kuzungumza na Saidi ana kwa ana kupitia nambari zake za simu ambazo kwamba ziko hapa, na kama nilivyosema ni 0742 87 72 68, yani 07 0742 87 72 68, yani 0742 87 72 68. Namba yenyewe ni ya Saidi Mwirigi mwenyewe. Ukimtaka utampata, wewe umpigie, Na muweze kuangalia njia gani tunaweza kusaidiana. Kama ni gharama yote mtamtumia katika M-Pesa, basi namba zake ni hizi, na inshallah tutakuwa na furaha pia tukiwaletea pengine kipindi cha pili kwamba wanafunzi wao wamevaa shule, wamevaa sare za shule, wanaenda shule, itakuwa ni kheri kubwa sana. Na ndugu Muislamu, sawa ya kwamba wema hauozi, wema hauozi. Ukifanya wema, waman ya'mal mithqala dharatin khairan yara waman ya'mal mithqala dharatin sharran yara. Yote mwenye kufanya wema kiasi cha mdudu chungu atauona, yote mwenye kufanya ubaya ama akafanya maovu kiasi cha mdudu mchungu pia atauona. Usidharau ukasema jamani, mimi huu wema nimefanya wema kidogo kabisa, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anasema utauona. Ati hii dhambi ndogo nafanya, dhambi ndogo hii, basi Mwenyezi Mungu anasema pia vile vile utauona, ndugu Muislamu. Kwa hivyo inshallah natumai sote tutaweza kushirikiana pamoja na tuweze kupeleka wanafunzi hawa shule inshallah. Mwisho wao ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu inshallah ndio ambapo kwamba itakuwa ni mwisho wao kutokana na nafasi ambayo kwamba waliweza kupata katika shule hizi inshallah. Mwisho kabisa namuomba al-Akh Saidi aseme japo jambo moja inshallah tukiweza kukamilisha inshallah. Naam Saidi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na natumai leo tunachukua video hii ama tunachukua kanda hii ili kuwapelekea baadhi ya waumini ambao kwamba wanatutazama kupitia chaneli yetu na kazi ambayo kwamba wanaheshimu kazi tunayofanya. Je, unawaambiaje?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pili namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islam, nadhani yote mengi amezungumza Sheikh Abubakar Koech, na kama alivyoelezea ni ya kwamba mtihani ambayo tumepata ama nimepata ni mtihani ya hawa vijana wangu wawili ya kuwapeleka katika form 1 ama kidato cha kwanza kama sijakosea. Na alhamdulillah, wallahi ni ile tu ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijaribu kama nitashukuru ama nitakufuru inshallah. Kwa hivyo singependa niongee sana, nadhani amewaelezea kwamba tatizo ni kwamba nilikuwa na hama, gharama ilikuwa mingi sana ya kuhama kutoka sehemu za Nyeri Mweiga mpaka Nakuru katika mji wa Lanet. So ilinigharimu gharama nyingi sana. Vile vile nikawa niko na watoto wanne, wawili wamemaliza primary, wawili bado wako primary, mmoja ameingia junior secondary, yule mmoja ameingia standard 3. Kwa hivyo ikawa kwanza nianze nao wadogo, na alhamdulillah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ndugu zangu ambao walinisaidia, wa kwanza akiwa ndugu yangu Ali, Mwenyezi Mungu amlipe na Mwenyezi Mungu alipe Waislamu wote, akawa ni mwenye kunisaidia sana katika gharama kidogo, na pia vile vile Sheikh wangu Abubakar Koech akawa ni mwenye kunitia motisha, akawa ni mwenye kunipa nguvu, akaniambia usijali Sheikh Saidi, yote ambayo yamepatikana, ile mitihani unapata, wallahi hao watoto biiznillah kwanza wataingia shule, usio na wasiwasi.
Amin.
Basi tukawa ni mwenye kusaidiana na amiri wangu Sheikh Abubakar Koech na hawa huyu kijana mmoja na huyu msichana wakaingia shule. So ndio akaja katika pilika pilika zake akakuta pia bado kuna vijana wawili hawajaingia shule. Akaniambia pia ni vizuri tuzungumze na Waislamu, kila Muislamu ambaye anaweza saidia inshallah atusaidie tuweze kupeleka hao watoto shule inshallah. Na wallahi namba yangu ndio hiyo aliyopatia 0742 877 268. Kwa yoyote ambaye atatusaidia kupeleka hawa watoto wangu wawili shule, wallahi Mwenyezi Mungu amlipe janna, Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake. Yoyote atakayenisaidia kuficha aibu yangu ama kustiri aibu yangu, wallahi Mwenyezi Mungu amstiri yaumul kiyama na amstiri hapa duniani. Kwa hivyo kwa Sheikh Abubakar sina mengi, ombi langu tu ni hilo kwa ndugu zangu na dada zangu Waislamu inshallah.
Natumai ya kwamba ndugu mpenzi, ndugu mtazamaji wa Kocha Abubakar Dawa, alhamdulillah kilio ni cha Sheikh Said ambaye kwamba ni muhadhiri, ambaye kwamba ni mhubiri wa Kiislamu ambaye kwamba katika masiku yote ametoa maisha yake katika dawa. Yaani yeye hajatoka siku 3 wala siku 10, yeye ametoa maisha yake katika dawa. Tunaona tuko Nyanza, mara tuko Western, mara tuko Eastern, mara tuko West. Alhamdulillah kazi ya dawa mnavyoiona, na sasa hivi tunagawa Qur'ani katika maeneo na madarisi mbalimbali. Kwa hivyo inshallah kilio chake ni kwamba watoto hawa wapate kwenda shule, wasikae nyumbani. Na alhamdulillah na mimi pia naomba nasisitiza na kwamba jamani, Uislamu tusaidiane, intansurullaha yansurkum. Kama ulivyosikia utukufu wa Uislamu ni kwamba takriban gharama zinazohitajika ni takriban ili kila kitu kiweze kukamilika na wanafunzi waweze kwenda shule ni takriban 30,000. Alhamdulillah shule yenyewe iko katika mji wa Lanet na ndio shule wa kipekee ambayo kwamba iko karibu, na kama mnavyojua shule zetu tumeamiliana na baadhi ya Shule mbalimbali kama hii shule inajulikana kama Bishop Edward ambayo kwamba iko katika mji wa Lanet Nakuru, na alhamdulillah tumeweza ku gharama meza na viti na nini plus na uniform plus ile gharama kidogo inahitajika kwa wanafunzi wawili takriban shilingi 28,000, takriban 30,000. Ikipatikana 30,000 gharama zote zitakuwa zimetosheleza inshallah. Kwa hivyo umeona wanafunzi wenyewe wanajaribu kujikaza, mwingine kuna max 256, mwingine kuna 230. Ni watu ambao kwamba kidogo walifanya bidii katika elimu yao ya dunia, na tukiwapatia moyo huenda wakafanya vizuri zaidi inshallah, wakawa ndio viongozi wa kesho. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabalia mali hii tunaifanya inshallah, na yote ambayo kwamba tutazama video hii Mwenyezi Mungu amjaze imani, na tunaomba pia vile vile Mwenyezi Mungu atufirie madhambi yetu tunafanya kisiri na dhahiri ya Rabbul Alamin. Tuomba ya Allah, ya Allah watazame Waislamu wote kwa jicho la huruma, watazame wote kwa jicho la huruma, walio na matatizo yao, wagonjwa wote walio hospitalini Mwenyezi Mungu ape shifa.
Amin.
Wagonjwa wetu tulio nyumbani pia vile vile ya Allah wape shifa, na wagonjwa wetu pia vile vile ambao kwamba wagonjwa wetu ambao kwamba pia vile vile wako hospitalini wape shifa.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, fanyia wepesi katika hili ambalo kwamba tunatawakal kwako ya Rabbal Alamin. Wewe ndio mweza, hawa tunazungumza nao ni asbabu tu, lakini wewe ndio mtoaji, wewe ndio mweza wa kila jambo ya Rabbal Alamin. Naomba utie huruma na moyo katika mioyo zao na utie upole katika mioyo zao inshallah. Kila atakayekuwa chake inshallah asiweze kuona ugumu kutuma ama kumtumia shekhe wangu, ili wanafunzi hawa watoto wao wapate kwenda katika shule inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.